Wa alaikum salam.
Wema.
Kwema.
Idi Mubaraka.
Salama tu.
Wananchi umetulia.
Nimetulia tena, nimefurahi vibaya sana.
Umeshuhudia chama lako likimpiga Rivers goli 2-0.
Yaani nimefurahi vibaya sana kuliko siku zote nimefurahi, alafu siku ya Idi leo imenifurahisha, Idi pili nimepata hiyo bila kula. Hivi sasa hivi ninavyokuambia nilikuwa nasubiria tu ushindi huu utokee ndio niende nikaonje.
Ndio uende ukale.
Nimefurahi vibaya sana.
Umekufurahisha sana vijana.
Zaidi wote watoto wote wamenifurahisha, si Mayele, si nani, si Kibwana, wote mimi wamenifurahisha kwa mpira wa leo.
Unaitwa mzee nani?
Zaidi ni mi Salumu.
Mzee nani unaitwa? Mzee Salomo, unaiona wapi sasa Yanga yako katika michuano hii ya CAF?
Hii Yanga mimi naitegemea zaidi kwamba kwa muda wa miaka yote wa umri wangu huu, pale ninapoingia ndio kwenye furaha ya mwisho katika umri huu kuingia nusu fainali. Naiona kabisa nusu fainali, naikamata hii.
Unaiona nusu fainali.
Sasa naiona nusu fainali. Mungu akipenda tunaingia hapo bila matatizo yoyote.
Yanga sasa hivi tunaita Yanga kimataifa.
Yanga kimataifa, kwa sababu tunaona we mwenyewe tukienda nje tunapiga mtu tunarudi hapa. Tukienda nje tunapiga mtu, hatujakwama nje zaidi ya draw ya wale jamaa na ile nyingine ya kufungwa mbili, lakini zingine zote tumewanawisha. Kwa hivyo ni shwari kwetu.
Wanasema kwamba kisasi ni haki. Mmeanzia ugenini magoli 2-0 kwa Mkapa. Je,
Na kwa Mkapa vile vile yako haya hayo mawili, na zaidi Mungu akipenda tutapata zaidi inshallah. Mwenyezi Mungu akitujalia tutapata na ushindi mzuri kabisa.
kila la heri insha Allah.
Naam, naam.
Alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idi Mubarak.
Faizina, inshallah kwa uwezo wake Allah hadha wa jala, Idi imekuwa safi kabisa, burudani
Idi pili magoli mangapi?
mawili.
Mmefurahi.
Nimefurahi.
Unaitwa nani?
Naitwa Adam Saidi maarufu Chamanzi, wananiita Nyika,
Chamazi wanakuita Nyika.
Mzee Nyika.
Kwa nini mzee Nyika?
Kwa sababu kuna utabiri nikiwa natabiria na kwa hata kwenye usajili na kwa nikiwaambia anakuja fulani, na hata Simba nikiwatabiria anakuja fulani na wananikubali na linakuja linatokea, ndio maana wananiita Mzee Nyika.
Sawa, niambie mzee Nyika, kabla Yanga hajaingia uwanjani, wewe ulitabiri vipi?
Niliwaambia toka juzi, kwanza refari huyu anaochezesha mechi ya Rivers na Yanga, niliwaambia juzi, anaitwa Abongile Tom, ni mkazi wa Cape Town. Yule niliwaambia ana rekodi ya mgeni kuondoka na matokeo, kwa sababu hata Simba mechi ambao waliocheza na Galaxy hapo kwa Mkapa walifungwa 3-1. Refari ndo alikuwa huyu huyu. Kwa hiyo na hilo limekuja limetokea. Kwa hiyo safi kabisa, burudani.
Mzee Nyika, nilikuona ulikuwa unampa mkono Fumau wakati anaimba shairi.
Nilipa shairi mwake huyu bwana alinipeleka mbali sana, kwa sababu ili shairi sijawahi kulisikia. Sasa bwana wewe, ili shairi hili ulilitunga toka mwanzo au leo hii?
Leo hii ndugu yangu, si unaona, ndio maana unaona matukio yameenda na matukio yani.
Bwana wewe, hongera sana bwana, Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri.
Asante sana.
Mzee Nyika, kwa sababu unakuwa unatabiria matokeo. Huyu ni kijana mdogo tukimwangalia hapo, lakini ana safari ndefu ya maisha, anaimba shairi na anafanya vizuri sana. Unamtabiria nini leo? Yupo hapo, umekutana naye.
Huyu mimi namtabiria Mwenyezi Mungu kwanza hamweke kwa hii shairi ambayo anayotoa kwa wenzetu wanaumia sana. Kwa hiyo mimi namuomba kwa Mwenyezi Mungu bwana hamlinde na kila la kheri na kila la shari hamkinge, ili aendelee kutugea mashairi zaidi na aje hapa atufurahishe. Ndio maana nilikuwa nafurahi sana, natingisha kichwa tu kwa sababu alikuwa ananipeleka mbali sana huyu bwana.
Kikubwa alichokuwa anakukumbusha ni kipi?
Alikuwa ananikumbusha kwa sababu wale Rivers wakati tunacheza nao 2001 hapa kwa nyumbani walitufunga goli moja mechi ya na 21.
2021.
Goli la walitufunga hapa, afu marudiano walitufunga goli moja. Ikawa moja, yani 2-2. Ina maana sisi leo tumelipiza sasa, sio goli moja nyumbani na ugenini. Sisi tumewapiga kwao goli 2. Kama wao walitufunga hapa moja, kule moja, sisi kwao tumewakandamiza 2. 2 bila.
Na akija huku
Wakija huku tunawapiga 3. Bila yani hawapati goli wale mabwana.
3. Tayari umeshaiona hiyo.
Yani mimi tayari nimeshaiona kabisa. Hata wale wenzetu kule zimepungua kule 5.
Nao wanaenda kumfunga Wydad kule, eh?
Kule kwa Wydad yani zimepungua kule 5.
Sasa zimepungua, wao wanaenda kumpiga Wydad au wanapigwa
Wao ndo anafungua kule hata goli. Tena kuna penati kule naiona. Nimeshaiona kuna penati kule.
Mzee Nyika?
Kule kuna penati. Kule wanapigwa goli 5 bila. Yaani kama lile kapu la magoli ndo aende nalo kule Morocco.
Kwa bebe kapula magoli waende nao.
Waende nalo kama kule ile mechi ya Horoya hapa walikuwa Chumbani huku na kapu la magoli walivyomfunga Oloya goli 7. Sasa na hii pia waondoke nalo kule Morocco lile kapu la magoli. Wayarundike warudi nayo huku.
Sawa Mzee Nyika, niambie kuhusiana na uwezo ambao wameonyesha vijana uwanjani mpaka kuondoka na ushindi wa magoli 2-0.
Uwezo wa Profesa Nabi, ndio maana yule anaitwa Profesa. Kwa sababu Profesa ni mtu ambaye ana akili nyingi sana. Kwa sababu Nabi alichoanza kipindi cha kwanza niliwaambia hata off time, niliwaambia hata soiba yangu mmoja, niliwaambia hii mechi tunashinda. Nilivyotoka nje tunashinda. Mwenye msiwe na wasiwasi, mechi tunashinda. Huyu Nabi kipindi cha kwanza alichokiweka kikosi ambacho cha kuzuia. Kipindi cha pili lazima yeko Jesus Morocco, ataingizwa Tuisila Kisinda, hawa lazima atashambulia, sisi tunapiga counter attack, na kweli magoli ndio yamepatikana hivyo hivyo. Tumewapiga goli 2-0.
Yale magoli ya Mayele ulionaje?
Yule Mayele yule kama alivyosema shai wangu yule Benzema.
Benzema mtupu.
Yule Benzema wa Kongo. Yaani yule mtu hatari, yani wanamjua Mayele. Yaani yule Mayele kuna beki mmoja alishamzungumzia huyu mtu jini. Huyu sio mchezaji. Huyu mtu kwa sababu yule mtu ukimkamia yani anakutoroka, lakini ukijisahau tu anakuweka. Kwa hiyo yule Mayele yani namtabiria makubwa sana atakayofanya ndani ya Yanga.
Sawa, Fumau, ukikutana na wazee kama hawa afu akiwa wanakutabiria makubwa kama hayo, wewe kwako ni faraja kiasi gani?
Kwangu mimi kwanza ni furaha, wananchi mimi wamenipokea kwa mapokezi makubwa tangu naanzia tasnia hii ya ushairi kuimbia klabu ya Yanga. Kwa hiyo mimi naamini inshallah kwa baraka za wazee wangu na jitihada zangu mimi nitafika ninapopataka inshallah. Kwa na wananchi watazidi kufurahi zaidi ya hapa kabisa.
Mzee Nyika anapenda sana ukiimba mashairi. Hebu muimbie kidogo.
Mzee, nataka nikupigie kitu.
Nipigie kitu. Nipigie kitu mwanangu.
Mzee anafurahi tena anafurahika akisikia mashairi kwa Fumau anaburudika. Umefurahi mzee wangu?
Tena sana nimefurahi sana shehe.
Inatosha kaka.
Inatosha, shukrani.
Niwatakie kila la heri wananchi.
Basi na wewe pia kazi njema. Kwa hiyo asimalizege maneno huu mpira. Mfikisheni habari hizo.
Sawa, umeweza kuwasikia wananchi hapa kutoka makao makuu ya Yanga Sports Club walikuwa wamekusanyika kutizama mtanange wa hatua ya robo finali mkondo wa kwanza kombe la shirikisho Afrika, Rivers United kutoka kule Nigeria dhidi ya Yanga Sports Club, huku Yanga wakibuka na ushindi wa magoli 2-0, yote akiwa amefungwa na Fiston Kalala Mayele. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na hii ni Mpenja TV. Kawaida yetu ni kuzungumza michezo, tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. Mpenja Barber Shop, wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's. Zahoro Matelephone, wauzaji wa simu original na za kisasa zaidi, wanapatikana Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya kwanza na ya pili. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.